Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Wakanambia kweli madarasa tunayaona, skuli mpya za ghorofa, kweli tunaona mahospitali ya wilaya kila wilaya, tunaona mabarabara, tunaona mambo kadha wa kadha, viwanja vya michezo na kadhalika, lakini tuna tatizo la bei kubwa ya mapembe. Kwa hivyo ilikuwa ni ombi kwangu kwamba tufanye jitihada kupunguza bei ya chakula. Mchele na sukari bei zimekuwa kubwa mno. Tunatambua hali hii. Nikawaeleza pale na napenda leo nirudie maneno yangu hapa kwamba bei za vyakula nje ya nchi zimepanda. Mchele mathalan umepanda kule unakozalishwa Pakistani, kwa sababu zamani tulikuwa tunapata mchele kutoka maeneo matatu: Pakistani, India na Vietnam. Sasa hivi India wamezuia, hakuna kuuza mchele nje ya nchi yao, kwa sababu wanataka kuhakikisha ndani chakula hakipungui. Kwa hivyo Pakistani ndio pekee wanaotoa nje, wamepandisha bei. Lakini gharama za usafiri kutoka huko kuja huku kwetu Afrika zimepanda bei kutokana na changamoto mbalimbali za kiusalama katika maeneo ya Suez kule na ule upande wa Red Sea. Kwa hivyo bei zimepanda, lakini kuna sababu za ndani, hizo ni za nje. Za ndani, meli zinakaa sana pale Malindi, katika bandari ya Malindi kabla hazijashusha. Kwa hiyo wenye meli zao wanapandisha gharama kwa sababu wanalazimika kusubiri muda mrefu, zaidi ya mwezi, miezi miwili wako pale. Nalo hilo ni tatizo. Lakini kuna tatizo la ziada la huku Pemba maalum, kwamba chakula kinapotoka nje hakiji moja kwa moja Pemba. Mzigo unashushwa kwanza Mombasa au unashushwa Dar es Salaam, utoke Dar es Salaam uje Unguja, utoke Unguja uje Pemba, ndio ufike hapa. Lazima chakula hicho kitakuwa na gharama kubwa. Kwa hivyo serikali imeona tulifanyie kazi hili kwa mambo kadhaa. La kwanza, tumeamua sasa bandari yetu ya Mkoani iweze kupokea mzigo moja kwa moja kutoka Mombasa. Tutapunguza gharama za usafiri ambao mzigo unakuwa unazunguka huko kote. Lakini pili, bandari yetu ya Shumba ijengwe kwa haraka, na nimepewa ahadi na mkandarasi, nimezungumza naye, tumekutana, tumejadiliana, ana miezi 4 kutukabidhi bandari yetu ya Shumba ili mzigo utoke Mombasa uje moja kwa moja Pemba. Lakini jingine tumeona hiyo haitoshi, tumeitaka sasa ZSTC iwe inaagiza chakula. Zamani tulikuwa tuna Bizanje, zamani tulikuwa tuna kampuni za serikali, lengo ilikuwa ni kuzuia wafanyabiashara wasihodhi chakula ili kipande bei. Sasa watakuwa na ushindani kupitia ZSTC. Tutawawezesha kifedha ZSTC waweze kuagiza chakula kije hapa Pemba na Unguja ili watoe ushindani kwa wafanyabiashara binafsi, bei ziweze kushuka. Ahadi yangu kwenu ni kwamba mambo yote haya yatafanyika, na kabla ya kuingia Ramadhani mwezi wa 3 mizigo hiyo itakuwa imefika ili tupate chakula chenye bei nafuu. Ndugu zangu, nimezungumza vile vile na wafanyabiashara wajenge magodauni makubwa huku Pemba. Tuna tatizo la uhifadhi vile vile. Kwa hivyo kuna mfanyabiashara mmoja tayari ameshajenga magodauni huku Pemba, na natambua mimi kuna tatizo la usafiri, la gharama za usafiri hata kutoka mkoani kuja huku kaskazini. Basi kipolo kimoja cha mchele ni gharama yake shilingi 3,000. Tayari umeshaongeza gharama. Lazima mchele huu ushuke huku huku, usishukie mkoani baada ya kukamilika bandari yetu ya Shumba. Kwa hivyo ndugu zangu, msiwe na wasiwasi, na nataka nikuthibitishieni kwamba sio kwamba serikali haifahamu kupanda kwa bei kwa bidhaa. Tunafahamu na hatua tunazichukua kama hizo nilizokwambieni, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia katika muda mfupi hali hii tutaibadilisha ili tuweze kushusha gharama za chakula katika nchi yetu.
tuache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.